إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, khutba iliyopita ilizungumzia haki za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu yetu, ambapo khutba ilielezea haki ya iman birrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwa yeye ni mtume wa Allah haqqan, kwa haki, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Haki ya pili katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu, taatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutekeleza aliyoyaamrisha na kujiepusha na aliyoyakataza. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha katika Qur'ani zaidi ya mara 30, kama anavyosema al-Imamu Ahmad rahimahullah, amri ya Mtume ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba watu wamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri hii imekariri katika Qur'ani. Wanasema maulama, na hii ni kwamba sababu ya kukaririwa amri ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwa sababu taatuhu sallallahu alaihi wasallam ndiyo dalili hai ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna maana ya kumwamini kama hujamtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika mwanzo wa suratul Anfal yaqulu ta'ala, yasalunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Mtiini Allah na mtume wake mkiwa nyinyi ni waumini. Idhan katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amejalia alama ya iman ni kumtii Allah na mtume wake. Fattaqullah wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin.
Lazima kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dalili kubwa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, asalibu al-Qur'an zimekuja nyingi katika Qur'ani za jambo hili la kuamrisha kumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha jambo hili la kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, amewaita Waislamu kwa jina wanalolipenda, nidaul mu'minin bismil iman litaati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah amewaita Waislamu kwa jina wanalolipenda la iman kwa ajili ya kumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema baadhi ya maulama, sababu ya kutumia jina hili la iman ni kuvuta hisia za kila Muislamu, lakini pia sababu yake ni kuonesha kwamba min muqtadayati iman ni hilo jambo analoliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala la kumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana aya nyingi Allah anazoamrisha kumtii mtume anaanza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Aya nyingi anaanza kwa aya hiyo, anaianza aya kwa ya ayyuhalladhina amanu, kuzivuta hisia za kila Muislamu kwa jina hili zuri la imani. Katika suratu Nisa Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na wale viongozi wenye kutawala katika mambo yenu. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Katika suratul Anfal يقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ابن مسعود رضي الله عنه يقول إذا سمعت الله يقول يا أيها الذين آمنوا فأصغ لها سمعك فإنه خير تؤمر به أو شر تنهى عنه. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ukimsikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio lako, kwani ni amri unaoamrishwa utekeleze au ni shari, ni kheri unaoamrishwa utekeleze au ni shari unaokatazwa nayo. Kila ya ayyuhalladhina amanu baada yake kuna kuja amri ambapo tunatakiwa tuitekeleze amri hiyo, au kuna kuja nahi, makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'atu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi anakutaniza taa yake na taa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Anakutaniza taa yake na taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema baadhi ya ulama, na hii ni kwamba taa ya Allah na taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam zinatakiwa zitekelezwe kwa nguvu moja, kama tunavyomtii Allah subhanahu wa ta'ala na tumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalik uslubu wa Qur'an mara nyingine unaamrisha taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Katika uslubu wa Qur'an pia unaamrisha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kumtii Allah. Man yuti'i ar-rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha.
Mwenye kumtii mtume ndiyo amemtii Allah. Mwenye kukataa basi hatukupeleka wewe kwamba unahifadhi amali za watu, sisi ndio wenye kuadhibu. Mara nyingine Allah anaamrisha ta'atul rasuli peke yake. Aya ya suratul Nur, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimu salata wa atu zakah wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun. Wa aqimu salah wa atu zakah wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun. Tekelezeni sala, toeni zaka, mtiini mtume ili mpate kurehemiwa. Wanasema baadhi ya maulama, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuamrisha ibada ya sala akaamrisha ibada ya zaka, halafu akafanya atfu ya kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema sababu ni kwamba ibada zinatakiwa zitekelezwe kama alivyofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ibada, wacha sala na zaka na siyam na haji na ibada nyingine, lazima zitekelezwe kama alivyofundisha mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa aqimu salah wa atu zakah wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun. Wajibu wa kumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika uslubu wa Qur'an pia unaonesha kwamba kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala hakupatikani isipokuwa kwa kumtii na kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima kila Muislamu ampende Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na lazima kila Muislamu atangulize kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima kila Muislamu atangulize mahabbatullah, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kitu kingine chochote. Sasa huwezi ukampenda Allah subhanahu wa ta'ala bila kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema, Allah anamwambia mtume wake, waambie mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema, mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, Allah atakupendeni, atakusamehe madhambi yenu, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa rehema. Idhan, katika masharti ya kumpenda Allah ni lazima kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, kila aliloliamrisha tulifanye na kila alilolikataza tuliwache. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni mtihani mkubwa kwa wale wanaodai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inabainisha na kuweka wazi nani mkweli katika kumpenda Allah na nani mrongo. Mkweli wa kumpenda Allah ni yule mwenye kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake na vitendo vyake. Huyu ndiyo mpenzi mkweli wa Allah. Vinginevyo inakuwa mtu ni mrongo, hajampenda Allah kama hamfuati na kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Hasan al-Basri rahimahullah يقول زعم قوم أنهم يحبون الله فابتلاهم الله بهذه الآية. Kuna watu walidai kwamba wanampenda Allah, Allah akawapa mtihani kwa aya hii. Kama nyinyi mnampenda Allah, basi mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abul Fida Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri ya aya hii يقول هذه الآية الكريمة حاكمة على كل من ادعى محبة الله وليس هو على الطريقة المحمدية. Aya hii tukufu ina hukumu kwa kila anayedai kwamba anampenda Allah, kumbe hayuko katika njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa annahu kadhibun fi da'wa, mtu huyu ni mrongo katika madai yake. Wa annahu kadhibun fi da'wahu fi nafsi al-amr, yeye ni mrongo katika madai yake katika mambo yalivyo. Hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadi wad-din an-nabawi fi jamii aqwalihi wa af'alihi, mpaka afuate dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake yote na vitendo vyake. Huyu ndo atakuwa mkweli kwamba anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Vinginevyo ni mrongo, ni madai tu kwamba anampenda Allah, kumbe hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hamtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kuna madhara mengi ya kutomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna madhara mengi kwa watu kama hawatamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna madhara mengi yatakayowashukia. Madhara ya kwanza, mwisho mbaya wa kila mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuwa na mwisho mbaya. Suu aqibati kulli man khalafa shari'ata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mwisho mbaya wa kila mwenye kukhalifu sheria ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale wanaokhalifu amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam isije ikawapata fitna au ikawapata adhabu kali. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أبو الفداء إسماعيل بن كثير رحمه الله katika tafsiri ya aya hii يقول فليحذر وليخشى من خالف شريعة النبي صلى الله عليه وسلم أن تصيبهم فتنة أي في قلوبهم من كفر ونفاق، من كفر أو نفاق أو بدعة. Wale wanaomkhalifu Mtume صلى الله عليه وسلم na watahadhari, waogope na watahadhari isije ikawapata fitna katika nyoyo zao. Qala fi qulubihim, fitna gani? Min kufrin au nifaqin au bid'ah. Ima atakuwa kafiri au atakuwa mnafiki au atakuwa ni mzushi, kwa sababu ana khalif amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ana khalif makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni dalili kubwa kwamba wazushi wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wakaingia katika uzushi, bali wengine wanaingia katika ushirikina na unafiki kwa sababu ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu aya hii, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Qala Ibn Kathir, adhabun alim fi dunya min qatlin au haddin au habsin wa nahwi dhalik. Hii ni moja au ni ndogo tu katika madhara ya kumkhalif Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anaamrisha sunna, nyinyi mnazikataa. Mtume anakataza bid'a, nyinyi mnafanya. Si ndio kumkhalifu kwenyewe hiyo? Mnafasiri vipi aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ittaqullah ayuha almubtadi'a, ittaqullah. Mnamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnafasiri hadithi zake mnavyotaka nyinyi.
Hadithi fi sahihain, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wanaikataa, wanasema si bid'a iliyokatazwa hapa. Ni nini? Elezeni ni kitu gani alichokikataza Mtume hapa. Wanasema hii sio dalili ya kukatazwa maulid na kukataza bid'a wanazifanya. Hii ndiyo mukhalafa, ndiyo kumkhalifu Mtume wazi wazi. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharini kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri zake, tutahadharini kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makatazo yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika taa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika iman, kumwamini Allah na mtume wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika taa, tumtii Allah na mtume wake. Allahumma man kana fi ghairi sunna wa huwa yadhunnu annahu fi sunna faruddahu ila sunna liyakuna min ahli sunna. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.